Safari hii bado mnapanda hapa nyuma. Wengine wanaondoka kwa sasa mkali mpaka huko.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Kila moyo umedunda, kila moyo unapatikana kila atakayokuwepo, kila atakachokipata kila
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Siku zote. Lakini kusema hapo ni sawa, lakini ongee kidogo, nataka kusema. Tuliona nyimbo tunaanza kusema.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Hii inaonyesha jinsi gani walivyokuwa wakipendana kazini, safari hii. Tuimbie wengine, tuimbie.
Amelala na hapa
Tunaona walivyo wengi kwenye upendo, kwa mwimbaji. Tubaki tukiwa kazini, tuimarishe ubinadamu kama Mungu alivyosema. Hata siku tukiondoka tuweze kuagwa na umati kama huu. Aliyekuwa na moyo mbaya kazini sema huyu hatufai.
Tumaini letu ni kwa Bwana.
Hili ni tawi nafikiri la airport kama kwa taarifa niliyopata, kwa sababu mojawapo nafahamu kesho.
Letu ni kwa Bwana. Ana uwezo wa milele. Yeye ndiye aliyetukomboa, maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, maana ana uwezo wa milele.
Basi nafikiri wanaelekea hatua ya mwisho. Kama kuna aliye na ujumbe, maelezo nini, kuona aliye anaweza akawa na la kusema, kwa sababu kesho hatapata nafasi, ndio nafasi yake kesho.
Sana kumkumbuka pia kutoka kwa Diana. Wana stori ndefu ambayo sisi wengine hatuifahamu, lakini
Wanafamilia pamoja na watumishi wenzangu wa NMB, poleni. Msiba wa mwenzetu Diana, wakati huu tuna mazingira magumu sana kaskazini. Baadaye 2018 akawa kapata ajira ya kudumu ambapo alipangiwa kanda ya Ziwa tawi la Nkwenda. Amekuwa hapo kama afisa wa benki mpaka mwezi wa 5 mwaka huu alipoungana na tawi hili na hawa watumishi ambao mnaona hapa, yaani akahamia Dar es Salaam, lakini mwenye hekima. Kwangu mimi kama meneja wake alikuwa ni mtu mchapakazi pia. Ningeweza nikasema baadhi, lakini niache kuonyesha uchapakazi wake. Kutokana na upole na uchapakazi wake, hata wale watu ambao anawazidi umri walikuwa wanamtumia sana, yani walikuwa na uwezo wa kumtuma hata kama yeye ni mkubwa.
Kutokana na huo uchapakazi pia sisi uongozi wa benki tulimwamini, tulimpa kutushikia nafasi nyeti sana kama chumba cha ATM. Ninyi mkiwa huko hamwezi mkajua kule ndani tunafanyaje, lakini kile chumba hakishikwi na mtu yoyote. Ni baadhi ya watumishi wachache tu waaminifu. Wengine tumefika hapa level ya umeneja, lakini hatujawahi kushika zile funguo. Inawezekana tulikuwa tuaminiwe na viongozi wetu. Lakini Diana alikuwa tunamwamini kiasi kwamba alikuwa anashika hizo funguo pamoja na majukumu mengine mengi. Mara ya mwisho Jumamosi, no Ijumaa kabla ya kifo chake, scenario moja alikuwa anafanya kazi za kuwacheki wenzake wanaofanya telling duties, yani wanaopokea na kutoa pesa za wateja madirishani. Anakagua zile kazi kuona kama wamefanya sahihi au pesa za mtu mwingine wamemwekea mtu mwingine. Basi katika kufanya kazi zake kuna muda
Hamna hata mwanakwaya kwenye jumuiya ya NMB. Haya, tuimbe. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Tutarejea
Tumaini